Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunatakiwa kuyaombea sana siku ya leo kwenye taifa letu la Tanzania. Na sisi ni kanisa, na sisi ni wana wa Mungu, tunapaswa kuomba. Haleluya. Haleluya. Na kuanzia sasa hivi mwezi huu, kwa sababu tuko kwenye mwezi wa maombi, Mungu amesema jambo hili. Tuko kwenye mwezi wa maombi. Kama tuko kwenye mwezi wa maombi, tutoe siku hata ya leo Jumapili ya leo tarehe 12 mwezi wa 6 kuomba juu ya taifa letu la Tanzania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho kuna jambo ambalo Mungu alinionyesha kwa siku kadhaa ambalo sio jambo jema, ni jambo baya kidogo, kwa sababu kuna kitu ambacho kitatokea ambacho sio kitu kizuri na tunapaswa kuliombea sana. Lakini sio watu wawili, ni makundi kidogo ya watu, na sio moja, sio moja, wanavamia. Lakini katika ule uvamizi haukuwa uvamizi wa kawaida, wanatumia na silaha kabisa. Tuiombee sana, jambo hili litatokea sio muda mrefu. Tuombee sana, mabaya yasitokee, mabaya yasitokee. Kuna jambo ambalo litatokea ambalo sio jambo zuri, uwizi wa kutumia silaha, hasa kuteka jengo, alafu watu wanavamia jengo kubwa, watu wanavamia ndani wakiwa wameshika silaha na wakiwa wamevaa maski kabisa. Kwa hiyo kuna ujambazi au kuna uwizi wa kutumia silaha kabisa. Tuombee sana kwa hapa Tanzania kwa muda wa siku kadhaa hizi hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tuliombee kwa sababu wakishafanikiwa kuna mauti, kuna uharibifu. Biblia inasema mwivi haji ila aibe. Kwa hiyo kuna uharibifu, watu wataibiwa mali zao na watu wataweza wakaumizwa. Kwa nini? Kuna uovu unaingia, kuna ubaya unaingia. Kwa hiyo tunatakiwa kuomba kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuombe. Tunatakiwa tuombe. Ninaomba hili jambo mlirekodi, mliweke vizuri. Ninajua tusipoomba kama kanisa ni changamoto, lakini jambo hili kwenye ulimwengu wa roho lipo. Tuliombee. Bwana Yesu asifiwe.